Na wakati huu tukiangalia mustakabali wa kocha wa Manchester United Ole Gunnar Solskjaer. Hell atamkwa hivyo bwana, so Solskjaer. Wenyewe wanasema Solskjaer, ndivyo ambavyo latamkwa. Sasa ole wako useme nimekosea.
Umelipata leo.
Si wakati huo una sita tu, lakini ndo hivyo.
Mati Haaland amekupa hilo.
Bwana Nasri, nakumbuka uliweka mzigo wewe na nani?
Ah, na winga, lakini mpaka saizi amekuwa eleweki winga.
Saa 24. Mara winga bwana, sijui kwa nini.
Tulikubaliana masaa 24 buku 50 buku 50.
Kwamba wewe ulisema Ole anabaki, yeye akasema ndani ya saa 24 Ole anafukuzwa baada ya mechi ya Liverpool.
Afukuzwe, anafukuzwa. Atafukuzwa.
Kesho asubuhi tunaye.
Ah, sasa hizi anitumie tu.
Atume.
Sawa, yaani wewe kama beti yako umeshinda, kesho asubuhi tunaye hapa.
Si anasikiliza bwana. Bwana George, Ole anaendelea kuwa kocha wako wa kikosi cha Manchester United licha ya kichapo kizito.
Hizi ni habari njema sana kwetu sisi.
Kabisa.
Nashukuru Mungu kwa hilo.
Nashukuru sana.
Je, bwana mzee wetu bwana tunamheshimu sana.
Ndio bwana.
Sana.
Sir Alex Ferguson akihusika katika hili.
Tunamheshimu sana sana. Yaani ujue kitu alichotufanyia, alichofanyia yani mzee hatuwezi kumsahau. Amefanya mambo makubwa sana Old Trafford. Na kuna watu huwa mara nyingine wananiuliza, sasa wewe Ambangile ilikuwaje ukaipenda United? Jamani mimi sijazaliwa miaka 2000. Sijazaliwa mimi miaka 2000. Kwa hiyo kipindi ambacho United tuna dominate ujue ni kama vile tulikuwa watoto wa kishua tumedekezwa. Tulikuwa tukilala tukiamka taji. Tukilala tukiamka.
Mnazoea maisha mazuri yani.
Kwa hiyo kipindi cha Ferguson peke yake tu ametoa mataji 13 ya EPL. Kwa hiyo kwa kipindi kile chote yani tulikuwa tunakula kuku tu. Kwa hiyo ndio maana tunamheshimu yani kwa alichokifanya, lakini ni kama apumzike kwa amani. Mheshimiwa Rais aliyepita alisemaga not to that extent. Yaani mzee Ferguson sasa isiwe to that, asifikie huko basi kidogo.
Kishafikia kiwango hiko, sifikie huko.
Taasi tuna mioyo, hatuna mawe. Kwa hiyo tunajua na anampenda mwanaye yani.
Kwa taarifa za ndani zinasema ushawishi mkubwa wa Sir Alex Ferguson na members wa bodi.
Yeah, na members wa board, licha ya kwamba saizi wanasema mpira huko kwenye mahakama ya Glazers. Glazers saizi ndo wataamua, kwa sababu kama Glazers wakiamua hata Ferguson hawezi kufanya chochote, kwa sababu wale ndio wenye mali.
Okay.
Wale pia wanaweza taka kumwambia Ferguson kaa pembeni. Wamemweka pale ni kwa sababu kwa heshima yake kile alichokifanya ndani ya United. Na Glazers walivutiwa ni kwa sababu chini ya utawala wa Ferguson United walikuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo ndio maana wanaendelea kumheshimu na wanaheshimu pia mawazo yake, kama sio tu kama gwiji, lakini kama pia professional ambaye anajua nini ambacho kinafanyika. Yeye mwenyewe alikuwa kocha. Kwa akiwaambia huyu mtu sahihi, labda wanaamini pia mzee Ferguson ana maono zaidi kuliko wao. Lakini pia kuna baadhi ya wajumbe katika bodi ambao pia bado wanaendelea kumsupport Ole. Ni kama vile wanataka kuangalia mechi zinazofuata dhidi ya Spurs, Atalanta na Man City, moja kwenye Champions League, mbili kwenye ligi, nini kinachotokea. Lakini Glazers pia nao watakuwa wanaangalia upande pia wa kiuchumi, kibiashara ya timu. Kama mashabiki watakuwa wanaona inatosha, inatosha, wakaanza kuigomea timu samwa. Kama msimu uliopita tuliona Glazers walivyokuwa wamegomewa na mashabiki wakafanya maandamano. Unajua kabisa nini ambacho watakifanya, kwa sababu wenyewe pia watakuwa wanajali mifuko yao itakuwa vipi, kwa sababu mashabiki ndio watu muhimu kuliko mtu mwingine yoyote katika football club yoyote ile duniani. Mashabiki ndio number one, huwezi ukawaambia kitu chochote kile. So hiyo nafikiri hatma ya Ole pia inakuwa imebaki pia na kwa mashabiki. Kama Glazers wataendelea kupata pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, kuna mahala watafika pia wanaweza wakachomoa ule waya. Lakini pia hata Ole mwenyewe kama yuko decent sana, kama ataona matokeo yanazidi kwenda vibaya, kwa sababu sio tu mashabiki, wachezaji pia wana sehemu kubwa sana ya kuplay up. Kama wachezaji pia wataonekana ni kama vile wameshusha mabega, hawapambani uwanjani, hawakimbii sana, Ole naye anaweza akasema that's it, amepoteza dressing room.
Yeah.
Kwa yeye mwenyewe tu anaweza pia akawasilisha barua ya kujiuzulu. Kwa kila kitu sasa hivi kilivyo ni kama vile Ole yupo katika muda wa manunuzi tu, muda wote vocha inaisha.
Kwa tathmini hiyo ni wazi kwamba bodi ya United haipo sahihi kuendelea kubaki na Ole. Kwa tathmini hiyo.
Nafikiri kila kitu kinajionyesha Ahmed, yani kinatutazama, kinatung'onga. Bora mtu anakung'onga kwenye kisogo umuone, lakini kinakung'onga hapa machoni, mbele ya macho yako, unaona kabisa performance uwanjani.